Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mtoto wa Mungu. Ni neema kubwa sana ambayo Mungu ametupa, na karibu katika ibada yetu kuu ya shukrani. Leo tunaenda mbele za Bwana kwa shukrani, lakini pia ni maombi ya weekend ambayo Bwana ametufikisha katika weekend hii, nasi tunaenda kulihimidi jina lake na tunaenda kumshangilia sana. Lakini pamoja na hayo yote kwamba tumefikishwa siku ya leo, nataka ujue ya kwamba siku ya leo ni siku ambayo tunakuwa na ibada kuu ya shukurani kwa Bwana. Yapo mambo mengi sana ambayo Bwana amefanya kwetu, ni pamoja na kwamba tunaenda mbele zake kwa moyo wa shukurani kwa yale matendo makubwa ambayo ameweza kutenda kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yapo mambo mengi ambayo tumeyaona kwa macho yetu Bwana amefanya kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu, lakini pia yapo mengi mengi sana ambayo hatujayaona kwa macho yetu ya nyama ya ambayo Mungu ameweza kuyafanya ya kutushangaza sana, lakini ni kwamba tu hatujayaona kwa macho haya ya damu na nyama, lakini yapo mengi. Kwa hiyo ninataka kwamba uende mbele za Bwana na kumwambia Mungu asante. Na zaidi ya hayo sana, Biblia inazungumza kwamba kulikuwa na wenye ukoma 10 ambao walikuwa kando la mji na walikuwa wametengwa kama utaratibu wa wenzetu wa Israel katika kipindi hicho cha zamani, na walikuwa wamewekwa nje ya mji. Na wakati Yesu anapita, walikuwa 10. Wakati Yesu anapita, wakamwita kwa sauti kubwa, wakamlalamikia, wakamwambia, Bwana, tunaomba utukumbuke, tunaomba utusamehe, tunaomba utuponye. Na Yesu alipowasogelea akawaambia kwamba enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Na walipomtii Yesu wakaanza kwenda kujionyesha kwa makuhani. Wakati wako wanaenda, kipindi wanazogelea kuwafikia makuhani, na ugonjwa wao wa ukoma ulikuwa unatakasika njiani kidogo kidogo, na wakati walifika kwa makuhani ulikuwa kabisa umetakasika. Lakini jambo la kushangaza sana, Biblia inasema kwamba katika wale wenye ukoma 10 kulikuwa mmoja ambaye alikuwa si Mwisraeli, si mtu wa Uyahudi, alikuwa ni mtu wa Samaria. Tafsiri yake ni kwamba alikuwa mtu wa kabila lingine, hakuwa Myahudi, alikuwa Msamaria. Lakini pia Wasamaria nao walikuwa ni Waisraeli, lakini walikuwa wametengwa na ndugu zao Wayahudi. Sasa kama unavyojua historia ya Wayahudi na Wasamaria ni watu ambao walikuwa hawapatani. Sasa lakini huyu Msamaria alirudi kwa Yesu kisha kujionyesha kwa makuhani, alirudi kwa Yesu kuja kumshukuru. Na kitendo cha yeye kurudi kwa Yesu kuja kusema asante, Yesu alikamilisha, aliconfirm, alikamilisha uponyaji wa huyu Msamaria. Hakuishia tu kuponywa magonjwa, lakini pia aliishia kuponywa na nafsi, aliishia kuponywa na roho yake, aliishia kusamehewa dhambi zake zote, na kwa mwisho uzima wa milele. Kwa hiyo tunajifunza jambo kwamba ni muhimu sana tunapoenda mbele za Bwana kwa shukrani. Tunapoenda mbele za Bwana kwa shukrani, Mungu anakamilisha uponyaji wako. Mungu anakamilisha muujiza. Unapomshukuru Bwana, yani muujiza wako unakamilika kwa 100%, 100%. Mungu anakamilisha muujiza wako unapoenda mbele za Bwana na kumwambia Mungu asante. Kwa hiyo chukua muda wako wa kutosha na kumshukuru Bwana. Yawezekana haujapata nafasi ya kujifunza kuhusu shukurani. Shukurani ni kitu kikubwa sana mbele za Mungu, ni kitu ambacho kimebeba jambo nyeti ambalo liko sensitive sana. Kwa hiyo ninakushauri kwamba ingia kwenye channel yetu ya YouTube na kupata kusikiliza mafundisho ambayo iko part 1 na part 2, inazungumzia kuhusu siri nyuma ya shukrani. Andika tu Josseph Lwamwe na kwenye YouTube yetu na utapata mafundisho hayo.
Na ujifunze kuhusu shukurani. Siku ya leo naomba niweze kwenda mbele za Bwana kwa ajili yako. Twende mbele za Bwana kwa ajili ya weekend hii, niweze kuomba kwa ajili ya weekend hii, kwa sababu katika weekend yapo mambo mengi mno ambayo shetani, wachawi wanayatega, ajali zisizoeleweka wanatega barabarani, wanatega njiani, wanaweka kwenye maeneo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba watu wa Mungu tunanaswa kwenye mitego hiyo. Lakini pia weekend ni nyakati ambazo adui anashambulia maisha ya vijana, anashambulia maisha ya watoto, anashambulia maisha ya wajawazito, anashambulia maisha ya watu tofauti tofauti, kwa sababu katika weekend na wao pia wanahitimisha wiki. Wakihitimisha wiki yao wanahitimisha kwa kafara zao za damu, kwa kafara zao za kipepo. Sasa na sisi tunapoenda mbele za Bwana kwa shukurani, hakikisha kwamba unaenda mbele za Bwana na sadaka yako ya shukrani. Make sure unaenda mbele za Bwana ukiwa umeishika sadaka zako za shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye nitakuambia namba zetu za mawasiliano, lakini kwa sasa ninaomba tuweze kuomba kwa ajili ya weekend hii. Na lipo andiko ambalo tunaenda kulisimamia ambalo Yesu amezungumza kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya 16 mstari wake wa 18. Biblia inasema, and I tell you, you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gate of the hell shall not prevail against it. Kwa Kiswahili kinasema, nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na wala misingi ya kuzimu haitalishinda kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Yesu anazungumza habari ya kanisa, na hapa kabisa ni mara ya kwanza kanisa la Mungu linatajwa. Ni mara ya kwanza Yesu anataja kanisa kwa kinywa chake kwa mara ya kwanza akiwa hapa duniani ama akiwa katika huduma yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa ambapo Yesu ametaja kanisa lake, alikuwa kwenye mlima ambao ni mlima maalum sana kwenye mji wa Israel, lakini pia ni mlima ambao kulikuwa kuna shuka umande. Huu ni mlima wa Hermoni, ni mlima ambao kulikuwa kuna shuka umande. Wale ambao wamewahi kufika Israeli wanaelewa, wakati unatokea Lebanoni kuna mlima mrefu sana ambao una urefu unafika mpaka kule Yerusalemu. Huku chini huwa kuna maji ambayo yanatiririka, yanatokea kule juu, kwa sababu huko juu huwa kuna umande ambao huwa unashuka. Sasa huo umande unafanya maji yanaanza kutiririka mpaka huko chini. Sasa Yesu alikuwa amekaa kwenye huu mlima, na huu mlima katika historia ya Israeli ya zamani kulikuwa kunafanyika matambiko, kulikuwa kunafanyika sadaka ambazo ni sadaka za kimila, sadaka za mababu, yani ni sadaka ambazo zilikuwa za kishetani, za kichawi. Sasa Yesu anaposimama, anapokuwa anakaa kwenye huo mlima, anakuwa amefinyaga, amekuwa amekandamiza hizo nguvu za mashetani na hizo za matambiko ambazo zilikuwa zinafanyika kwenye huo mlima. Sasa ndio maana alikuwa amekaa kwenye huo mlima. Anapozungumza kwa habari ya kuzimu, Yesu huwa anaelewa ni kitu gani anachokizungumzia. Anamwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, yani ufunuo ambao Petro alikuwa ameupokea. Kumbuka hapa Yesu alikuwa amewauliza wanafunzi wake kwamba watu wanasema ya kwamba yeye ni nani. Kama vile ninaweza kuja kwako nikakuuliza ya kwamba Yesu ni nani kwenye maisha yako. Tunaishi katika ulimwengu ambao tunao walokole, watu ambao wameokoka lakini hawana ufunuo juu ya Yesu, watu ambao kila siku wako kanisani lakini hawana ufunuo juu ya Yesu. Mtu anaweza akawa na ufunuo kwa sababu ana magonjwa, kwa sababu ana shida, kwa sababu ana mateso, na anasema Yesu ataniponya. Lakini nataka nikuambia kwamba hata Yesu asipokuponya, yeye bado ni mponyaji. Hata asipokutendea, yeye bado anatenda. Kwa hiyo tembea na ufunuo ya kwamba Yesu ni yule Jana, leo na hata milele. Usitembee na Yesu yule ambaye watu wanamchora kwenye picha. Hapana, huyo sio Yesu. Yupo Yesu, yupo Yesu halisi ambaye alijitokeza kwa Yohana kwenye kisima, kwenye kisanga cha Patmo. Macho yake yalikuwa kama miali ya moto, nguo zake zilikuwa zinang'aa, nguo hazikuwa nguo za kawaida, alikuwa amejivika nuru, nuru kama vazi, alikuwa ameshikilia upanga, alikuwa na macho kama miali ya moto. Maneno ya kinywa chake ilikuwa upanga, ilikuwa inakata. Kwa hiyo simama na ufunuo huo. Huyo ndio Yesu tunayemwabudu, huyo ndio Yesu ambaye anayetusimamia, huyo ndio Yesu tulio naye ndani yetu, huyo ndio Yesu anayeponya, huyo ndio Yesu anayetenga, huyo ndio Yesu anayelinda watu wake, huyo ndio Yesu anayetenda miujiza hata leo hii. Ndio maana ninataka nikwambia kwamba aliwaambia wanafunzi wake, watu wanasema ya kwamba mimi ni nani? Na siku ya leo nataka utembee na ufunuo ya kwamba Yesu ni nani. Huyo ndio Yesu ambaye nimekuambia, huyo ndio Yesu aliyemfinyanga shetani, akamnyang'anya funguo, akafufuka siku ya tatu, akapaa mbinguni, akawaambia wanafunzi wake ya kwamba nitarudi, nitawatumia Roho wangu Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu tayari amekuja, na hata sasa ninavyokuambia Roho Mtakatifu yupo na yupo ndani yangu na yuko ndani yako na wewe. Yawezekana yuko ndani yako, lakini unasema mtumishi, mimi hayupo. Yupo, lakini ni kwamba tu haujajua, haujaelewa kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako, kwa sababu huyo Roho Mtakatifu ndiye anayefanya miujiza itokee, ndiye anayefanya hayo magonjwa yatoweke, ndiye anayefanya kwamba atulinde usiku na wakati wote. Kwa hiyo ninataka nikuambie Yesu yuko hai na anaendelea kufanya miujiza kwa sababu yuko hai, na maandiko anasema ile nguvu iliyomfufua Yesu katika wafu ikiwa inakaa ndani yenu itaenda kuuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Kwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu inauisha mwili wa mtu. Kuna magonjwa, kuna shida, kuna changamoto ambazo unazipitia kwenye mwili wako. Una matatizo ya tumboni, una magonjwa ya tumboni, sijui una matatizo, changamoto za uzazi, miguu, mikono, kichwa, magonjwa yote, Roho Mtakatifu yeye anauisha huo mwili. Kwa hiyo nataka niombe kwa ajili ya weekend hii ili Bwana aweze kutuhifadhi katika mwamba wake, kwa sababu yeye ni ngao na kigao kwenye maisha yetu. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika uweza wa jina la Yesu Kristo, Mwokozi na Mungu aliye hai, Baba, asante kwa neema na rehema zako. Asante Mungu kwa upendo wako na uweza na mamlaka yako ambayo umetukirimia wiki nzima hii. Baba, asante kwa kutulinda. Asante Mungu kwa kuwalinda watu wako. Asante Yesu kwa kutukinga na kututenga na kila uharibifu wote wa shetani. Umetuweka mbali na kila hila na kila mitego yote ya mwovu ibilisi. Umelinda watu wetu, umelinda nyumba zetu, umelinda wapendwa wetu, umelinda jamaa zetu, umelinda watoto wetu, umelinda watu wako, umelinda binti zako na wanao katika wiki yote nzima hii. Baba, pokea shukurani kwa wema wako, pokea shukurani kwa matendo yako ya ajabu ambayo Mungu umetutendea. Wenyewe tusingeliweza, lakini umetutia nguvu na tumevuka mto Jordan. Umetutia nguvu na tumevuka bahari ya Shamu iliposimama mbele yetu. Nani kama wewe? Wewe ni Mungu unayestahili kwa wema wako na kwa fadhili zako na kwa uaminifu wako Bwana unaodumu vizazi na vizazi. Pokea shukurani Bwana kwa kuendelea kuwa mwema kwetu. Ni mengi uliyoyatenda kwetu ambayo hatujayaona kwa macho hii ya damu na nyama. Umetutendea Bwana, nasi tunakuja kukushukuru wewe, kwa maana fadhili zako ni za milele, kwa maana wema wako ni mkubwa mno. Ni katika uweza wa jina la Yesu Kristo. Father, we thank you Lord. We thank you Lord. We thank you for your faithfulness. We thank you for your goodness. You are a good God. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, siku hii ya leo ninakuja mbele yako kwa ajili ya weekend hii. Ninakuja mbele yako kwa ajili Bwana ya wiki ambayo tunaenda kuimaliza siku hii ya leo na siku ya kesho. Ni katika jina la Yesu. Ipo mipango, zipo njia ambazo shetani na watu wake wameziweka kwa ajili ya watu wako, wamezipanga kwa ajili ya watu wako. Yapo mitego ambayo wameweka kwa ajili ya watu wako, lakini siku ya leo ninakuja mbele yako e Bwana kama mtumwa wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Neno lako linasema ya kwamba hutanyamaza, hutalala, hutasinzia mpaka tumepata haki. Yesu, wewe ulidhihirishwa ili kwamba kazi za shetani ziharibiwe. Wewe Yesu umedhihirishwa ili kwamba kazi za mizimu, za mapepo ziharibiwe. Ninasimama kinyume na kila roho zote za uharibifu ambazo zimetumwa duniani ili kuharibu maisha ya vijana, ili kuharibu maisha ya watoto, ili kuharibu maisha ya wajawazito, ili kuharibu maisha ya watoto, ili kuharibu maisha ya watumishi wako, ili kuharibu maisha ya watoto wao, ili kuharibu familia zetu. Katika jina la Yesu Kristo ninavunja kila uharibifu, ninangoa kila roho za giza, ninangoa kila mitego yote, ninairipua kwa moto wa Roho Mtakatifu. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu weekend hii, naachilia roho ya moto Mtakatifu, naachilia moto wa Roho Mtakatifu kupita kila maeneo, kupita kila kona, magharibi, kaskazini, kusini na mashariki, kwa jina la Yesu. I release fire, I release fire everywhere, I release fire every corner, kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia moto. Ajali zilizosainiwa kuzimu ili kutokea weekend hii ninazikataa, ninazikataa, ninazikataa in the name of Jesus. Ninazikataa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naachilia moto wa Yesu, naachilia moto wa Roho Mtakatifu. Ninakataa ajali zote, ninakataa vifo vya makafara kwa jina la Yesu. Ikawe weekend yenye amani, ikawe weekend ya ukombozi kwa jina la Yesu. Natamka ukombozi, ikawe weekend yenye taarifa njema, ikawe weekend ya kuona utukufu wa Bwana. Baba, linda watu wako, utulinde tutokapo, utulinde tuingiapo, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Ikawe weekend njema, watu wako wanapoendea usafiri wowote ule, iwe ni usafiri wa pamoja, iwe ni usafiri binafsi, iwe ni usafiri wa familia, kwa jina la Yesu naenda kinyume na roho za ajali, naenda kinyume na roho za mauti, naenda kinyume na kila nguvu ya kichawi iliyosainiwa, iliyotumwa ili kuharibu maisha ya binadamu. Ninateketeza madhabahu yote ya giza, ninavunja kila matambiko yote, ninabomoa kwa moto, ninateketeza kwa moto, ninateketeza kwa moto aliye hai. Ni katika jina la Yesu. Imeandikwa ya kwamba nitalijenga kanisa langu, wala misingi ya kuzimu haitalishinda. Kanisa lako Bwana ni wale walioitwa kwa jina lako, ni wale watu walioitwa kwa jina lako, na hao ndio shetani anawavizia. Kwa jina la Yesu Kristo, kuzimu haitashinda, kuzimu haitashinda. Ninatamka ushindi dhidi ya kuzimu, ninatamka ushindi dhidi ya kuzimu. Natangaza ushindi kwa damu ya Yesu aliye hai, natangaza ushindi kwa damu ya Yesu aliye hai juu ya maisha mtu huyo, juu ya maisha watu hawa, juu ya maisha mtoto wako huyo, Bwana anayenisikia muda huu, ulinzi ukamiminike, ushindi ukaonekane, neema ikadhihirike. Oh Bwana, oh Yesu, ushindi ukapatikane katika damu ya Yesu Kristo aliye hai, katika damu ya mwana kondoo na kwa uwezo wa Yesu Kristo, Mungu mweza wa mambo yote. Ni katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu. Natangaza heri na amani, natangaza ulinzi wa kimungu, divine protection juu ya watoto wako, juu ya watu wako, ushindi wako, amani yako ikawe pamoja nasi, ikawe pamoja nasi katika weekend hii, ikawe weekend njema, ikawe weekend ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Wema wako, fadhili zako zikafuate mtoto wako huyo, zikafuate familia zake katika jina la Yesu. Wagonjwa wakapone, Bwana wa majeshi, watakaojifungua wakajifungue kwa amani. Oh Bwana, watoto watakapozunguka wawe na amani, ni katika jina la Yesu. Wafanyabiashara wanapokuwa hapa na pale wazunguke kwa amani, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema zako. Yesu Kristo Mungu aliye hai, ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa kushindi na kwa amani ambayo umeidhihirisha. Asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu. Uhimidiwe Mungu aliye hai. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi na Bwana Mungu aliye hai. Asante mfalme wangu, na hata sasa wewe ni Ebeneza, na hata sasa Bwana unastahili shukrani na sifa zote, kwa maana wewe ni mwaminifu. Maana Bwana utukufu wote ni wako, utukufu wote ni wako, utukufu wote ni wako Roho Mtakatifu, utukufu wote ni wako Mungu wangu. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Ninakushukuru sana, ninakushukuru sana. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you for your grace. Thank you for my God. Thank you my God. Thank you my God. Katika jina la Yesu Kristo Mungu uliye hai. Amen. Amen. Amen.
Mungu wangu akubariki sana mtu wa Mungu. Unaweza ukashia maombi haya na wanafamilia wako na marafiki zako, ili kwamba na wao wajihakikishie kwamba wanalindwa na Bwana. Tunamtegemea Mungu na bila Mungu hatuwezi kitu chochote, na bila Bwana tunaweza tukaangamia muda wote. So hakikisha kwamba unaomba pamoja na familia yako, hakikisha kwamba unaomba pamoja na watoto wako, pamoja na ndugu zako, pamoja na rafiki zako kwa kuwatumia maombi haya. Namba zetu za mawasiliano ni alama ya kujumuisha 2778 624 3718. Mimi naitwa Joseph Lwamwe, mtumishi wa Mungu na mwalimu wa neno la Mungu. Mungu akubariki na uwe na weekend iliyojawa na amani na neema ya Bwana. Subscribe kama unatusikiliza YouTube, na kama upo kwenye WhatsApp watumie watu wengine link, na Mungu akubariki sana. Kwa sasa, shalom.